Habari, karibu nikuelimishe kwa nini matatizo ya mfumo wa mmeng'enyo wa chakula yanasababisha upungufu wa kinga mwilini au kudhoofika kwa kinga. Kwa kawaida tunajua kwamba kazi kubwa ya kinga mwilini ni kuhakikisha kila kiungo kiko salama na kinafanya kazi ipasavyo. Lakini kinga ya mwili inadhoofika endapo pale mfumo wako wa mmeng'enyo wa chakula utakuwa mbovu, ambapo unasababisha kiwango cha mwili cha virutubisho kinafyonzwa kwa kiwango cha chini sana. Lakini pia mfumo wa mmeng'enyo wa chakula unapoharibika ndio sehemu pekee ambapo taka mwili itaweza kuzalishwa kwa wingi na kusababisha wingi wa sumu mwilini, ambapo matokeo yako inaweza kuiona katika ngozi, ngozi yako ikiwa imeharibika. Ambapo wengi wamekuwa wakihangaika kutibia ngozi zao bila kujua kama tatizo itakuwa imeanzia katika mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Lakini sababu ya pili ni kupungua kwa bakteria walinzi. Bakteria wanapopungua katika mfumo wa mmeng'enyo wa chakula, maana husababisha mashambulizi ya bakteria wabaya kwenda kupanda na kuathiri mfumo mzima wa mmeng'enyo wa chakula, hivyo kupunguza kinga yako ya mwili. Lakini sababu ya tatu ni kufyonzwa kwa sumu nyingi mwilini. Tunatambua kwamba kazi ya utumbo mpana ni kuhifadhi choo ambayo ni taka mwili, lakini pia inafyonza maji mwilini kuweza kulainisha kile choo. Lakini kama kutakuwa na uzalishaji wa sumu nyingi mwilini, na maana sasa yale maji maji yatafyonzwa yakiwa na sumu vile kwenda kwa affect pia mfumo mzima wa kinga mwilini. Lakini kinga mwili inapodhoofika inasababisha madhara mbalimbali. Pia inasababisha kutokea kwa vimbe mwilini ambazo zimekuwa zikitokea katika mfumo pia mishipa veni kwenda na kusababisha tatizo la bawasiri. Lakini imekuwa ikisababisha pia hizo vimbe zinapokaa muda mrefu zitaleta tatizo la kansa ambayo ni saratani ya njia ya haja kubwa. Na unaweza kutatua tatizo hili kwa kutumia virutubisho ambavyo havina kemikali vya asili, na popote pale, haijalishi uko nje ya mkoa au ndani ya mkoa, unaweza kupata huduma hii kuweza kuondoa sumu yako mwilini na kusafisha mfumo mzima wa mmeng'enyo wa chakula. Karibu sana, naitwa Jennifer Dismas.